Wala mtu aombaye wafu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanaamini katika mizimu, wanaamini kwamba tukienda kutambikia mizimu ya mababu zetu ndipo maisha yetu yatafunguliwa. Kuna mtu mwingine anaamini kwamba nikienda kulia kwenye kaburi ya baba yangu ndivyo nitapata kazi, nikienda kulia kulala makaburini, nikienda kupeleka pombe, nikienda kupeleka chochote kile, ndiyo mizimu ya babu yetu itatusikia. Lakini nataka nikuzungumze kitu kimoja. Huyu mtu ambaye nilimwombea kupitia kwenye mtandao, kwenye simu, mapepo yalilipuka yakasema, mimi ni mzimu wa babu yake na nimetumwa kwake ili asifanikiwe, ili biashara zake zisiende vizuri, ili mahusiano yake yavunjike, ili mambo yake yasiende sawa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa maandiko yanasema asipatikane mtu aombaye wafu au afanyaye ibada za wafu, lakini watu sasa hivi wanaamini katika mizimu.